Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet.
Anakula miunga na mibange.
Bi mkubwa, shikamoo.
Mwanangu Kivumbi, ulikuwa wapi?
Ndo mimi.
Marahaba.
Ndo mimi.
Kivumbi, ulikuwa wapi?
Ndo mimi hapa.
Ha?
Bi mkubwa, mimi nipo kwenye harakati zangu bi mkubwa.
Harakati zako? Wewe una harakati gani wewe? Eh? Na hiyo sauti? Hiyo sauti umekula nini mwanangu? Eh? Ah, niambie ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi Kivumbi?
Nipo bwana bi mkubwa, si unajua maisha tu haya. Nipo, sijali wala nini. Nisharudi mwanao mtailini.
Nisijali. Kivumbi mwanangu, naomba unijibu, ulikuwa wapi? Siku zote nakutafuta mwanangu. Ha?
Unanitafutaje? Mimi nisharudi mwanao kama hivi unavyoniona. Sema kingine bi mkubwa, uche nini kwani?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kivumbi mwanangu, sijakuona sijui nina siku ngapi. Umerudi na mabadiliko kibao mwanangu. Eh? Nywele, hebu angalia nywele zako, angalia ulivyo, sauti unaniambia nisijali.
Ah, bi mkubwa sikiliza basi kwa bi mkubwa, sio unanichunguza kama hivyo basi. Ah.
Hivi unajua kama mimi mamako mzazi, mimi unanijua, lakini kama mamako mzazi nimekuzaa. Unajua kama nina uchungu? Hivi unajua mimi napata shida gani? Mimi mwanangu ninaumia, napata maumivu kwa ajili yako. Unajua vikweli kabisa, unajua wewe.
Kunguru mweusi. Shida nini bi mkubwa? Nisharudi ushaniona Kivumbi, si ndo mimi. Shida nini bi?
Usinijibu hivyo mimi wewe.
Kama unaumia wewe tu.
Kivumbi, nenda ndani, nenda ndani. Nenda ndani Kivumbi sasa, leo nakutafuta wewe mtoto, nenda ndani, nakuja na shida na wewe. Yaani huyu kidi ananiharibia mwanangu, huyu kidi, na nitapambana naye mtoto, nitakufa naye. Usinichanganya.
Yaani leo hata sijataka kupika maharage haya. Kwanza yana sifa ya kujamba. Eti kunde si maharage umo umo. Na leo tutajambiana ile mbaya. Na Chidi. Ya Mungu. Tena. Ya, kwa hiyo unaanza kwa kunifokea. Sasa unanifokea ili mimi nikueleweje? Eh? Unanifokea mimi? Unanifokea kwa sababu gani? Aya. Hata kama ni deni unanidai ndio inakusababisha unifokee. Kwani wangapi wanaodaiwa? Si nilikwambia nitakulipa deni lako. Wewe usinipelekeshe bwana kama umenizaa wewe. Kwanza wewe ni mwanamke mwenzangu. Wewe ni mwanamke na mimi ni mwanamke. Haiwezekani unifokee. Ungekuwa kidume kweli, lakini unifokee kwa sababu ya deni. Deni hilo kiasi gani kwanza? We mjinga nini? Koma wewe kunifokea fokea pumbavu. Kwanza unanimalizia chaji. Nyo. Eti mtu anifokea kwa sababu ya deni. Huyu vipi huyu? Aro. We! We! Kijola? Kijola gani? We, kijola mimi nimelipa kijola mwenzangu. Nimempa mama Sere hela ya kijola. Hajakuletea hela? Basi sasa hicho kijola kamdai mama Sere. Usinidai mimi haka. Sijakupa wewe vipi? Eh? Wewe sijakupa kwa sababu gani? Sijakupa wewe kwa sababu wewe hukunipa hilo jola. Jola kanipa mama Sere, afu hela unataka nikulipe wewe. Inakuwaje hapo? Wewe huoni kama ni vice versa? Sasa ninachokwambia naomba ukamdai mama Sere, usinidai mimi. Tena unikome. Ukunipa wewe hicho jola, ukunipa wewe. Wewe toka zako wewe. Shughuli? Aha, ulitaka nikutunze nini labuda? Ulitaka nikutunze labuda nini? Wewe ulinitunza kwenye shughuli yangu.
Si ulijifanya uko juu juu tu, umekuja umependeza na makope, hujatunza chochote. Alafu shughuli yako unataka nikutunze. Situnzi kwa mtu asiyenitunza, natunza kwa mtu anayenitunza. Kwenda huko kwanza unanimalizia hapa chaji yangu. Mjinga nini? Haya madeni nayo yataniua. Hiyo siipokei. Sasa ujinga sasa. Sije kana mimi naye mdai alafu nikaacha kupokea. Wewe, bebe. Bebe, unamfokea nani? Yaani unachukua simu unaanza kunifokea. Baada uchukue simu uniulize hali yangu. Unajua hali yangu kwanza? Nakuuliza unajua hali yangu? Unachukua simu yetu leo juma ngapi? Leo juma ngapi? Mimi nalala na hesabu juma. Sasa kama ulijua ni Jumanne leo siku ya marejesho, kwa nini usinipigie tangu jana kwamba kesho ndio Jumanne dada, tukutane kwenye marejesho? Mbona hukuniambia? Eti sasa hivi ndio unaniambia oh tuko kwenye vikoba, kwenye vikundi. Mimi vinanihusu nini? Mngetaka kama mngenikumbusha tangia jana nikaleta nani? Rejesho lenu. Sasa si hamkunikumbusha? Wewe unachekesha wewe. Ulitakaje sasa? Yaani ulitaka mimi nilale kitandani nianze kuhesabu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Eti Jumanne nikalipe marejesho. Wewe kuweza? Kitandani tunalala kwa starehe bwana. Kitandani kuna starehe zake. Sio kitandani sehemu ya kuhesabia juma ngapi. Tunalala fofofo kitandani, sio kwamba kitandani sehemu ya kuulizia ya kuhesabia siku. We toka zako huko. Unanifanyaje? Wewe unacheka, hebu muone huyu anachekesha huyu. Utanipeleka wapi? Yaani polisi mimi ndio kwangu. Yaani kwa taarifa fupi tu, yaani bwana wa kituo huyo ndio bwana wangu. Yaani ukinipeleka saa hiyo narudi. Unanipeleka saa 6 mimi narudi saa 6 hiyo hiyo. Tu afu tunakutana mtaani nije nikuchape na kuchapa makofi. Eti unipeleke kwa eti polisi. Yaani mimi natishiwa polisi. Siwezi nikatishiwa polisi, wewe nisikilize. Siwezi nikatishiwa polisi, huwezi kunitishia polisi. Mimi polisi ndio nyumbani kwangu wewe. Pumbavu, mabwana wote nimeweka hapa, maaskari wote. Yaani hata kama kwa kituo gani, vyote natoka. Kila kituo bwana ninaye. Wewe usinipigishe kelele hapa nyoko. Kwanza unaniharibia siku nyoko mkubwa wewe. Kata na simu yako unaniharibishia taji. Kwanza mmeshanitia nuksi. Hadi ya maharage yangu leo.
Anakula miunga na mibange Kivumbi.
Shikamoo.
Shikamoo mama. Wewe unaweza kuwa na mama kama mimi? Eh? Nakuuliza, unaweza kuwa na mama kama mimi? Mimi naweza kuzaa mtoto mshenzi kama wewe? Eh? Chango langu mimi yani naweza nikatoa mtoto kama wewe, kichwa kama panzi. Eh? Mtoto mshenzi, mtoto mjalana, mieleni, sijui umesuka, kichwa kama panzi. Alafu unaweza kuwa na mama kama mimi? Unaniharibia mwanangu. Alafu shikamoo mama.
Mwanao? Mbona mimi sitembei na mtu yoyote hapa mtaani na kila mtu ananijua mimi mtoto gani ambao unamzungumzia wewe. Alafu mama, maisha yangu yanakuhusu nini wewe? Eh? Mbona unanichulia unaniletea nuksi jamani wewe mama?
Tena koma. Koma kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Pumbavu mkubwa. Wewe usiniambie mimi unanichulia sio unafanya kufanya. Yaani wewe ndio unanichulia mimi kwa sababu sijawahi kuzaa chango baya kama mtoto kama wewe. Sasa unataka kuniharibia mwanangu niwe kama wewe, si ndio? Sasa sikiliza. Yule mtoto katoka katika mifupa yangu mimi. Hawezi kuharibika hata siku hiyo moja kwa upumbavu wa watu kama nyinyi. Sasa hapa niliposimama hapa mtaani kote hapa watafahamu kama wewe nani.
Tafadhali mama tuheshimiane. Usiniharibie siku hata siku moja yani. Toka, yaani wewe umetoka ulikotoka mpaka hapo na kuja kuniletea upumbavu kama huo kweli mama?
Wewe unaniambiaje wewe? Yaani mimi nimekuletea upumbavu wewe, si ndio? Yaani mimi nimekuletea sijui uchulo, sijui kufanyaje, si ndio? Sasa sikiliza. Yaani wewe ndio unaonichulia mimi. Sasa nimekuja, huu mguu unauona hapa. Huu mguu uwe mwanzo uwe mwisho. Nikirudia tena jela miaka 30. Pumbavu mkubwa wewe.
Ah! Akanijazia nsi. Na nuksi asubuhi asubuhi yote. Ah, maina nani.
Bebe. Bebe. Yaani unaonekana uko mbali.
Yaani mama sipo sawa kabisa yani. Yaani sipo sawa siku ya leo yani hata kidogo.
Ehe. Kwanza umekuja na kibunda. Umekuja na kibunda.
Mama kuhusu hela yani ondoa shaka, nishafanya mazingira yote yako fresh kabisa yani mama.
Yaani hapo ndio nakupendea mwanangu. Kwenye hela tu. Tunakwenda sawa. Ehe. Vipi?
Yaani mama, huyu jirani wako hapa, huyu jirani huyu mama nani, mama KIVUMBI huyu. Ah, mama kanizingua sana tena sana. Yaani yeye wakunijazia mia asubuhi na mapema mziki kibao, yani nuksi na mikosi yote, yani mama ngozi amini, yani kanijazia watu kibao.
Kwanza huyo mama KIVUMBI unavyomuona mimi ananiweza kweli, mimi ananiweza.
Mama hamna. Kwa sababu gani? Mama wewe una nguvu.
Sasa enzi za addiction nilikuwa nafuatilia kila kitu. Kwa mimi zile kung fu nini ngumi ni vichwa. Sasa wacha nimfuate huko huko. Kwanza hawezi akanichezea jembe langu. Mimi nakutegemea wewe na wewe ndio mwanangu.
Mama umetisha.
Kula tano, kula tano. Tano ingine, jumla ngapi?
Ngapi?
Utahesabu baadaye.
Sawa.
Huyu bwana huyu. Ngoja nikafanye KIVUMBI.
Haina noma mamangu, mimi nakutegemea.
Anakula miunga na mibange.
We mama KIVUMBI. Mama KIVUMBI. Haya. Jilete mwenyewe, jilete mwenyewe njoo.
Karibu.
Sina haja ya karibu yako, kwanza sijaachia karibu. Hivi wewe, umeshindwa kumaliza aka kabanda kako ona? Yaani una kazi ya kumfuatilia mwanangu, unataka kumaliza mwanangu? Na halafu unapata wapi ujasiri wa kumkomesha mwanangu? Ulimzaa wewe? Nakuuliza, ulimzaa wewe mpaka umkomeshe?
Yaani sijamzaa, lakini kama mwanao na mimi mwanangu, kwa sababu ni mzazi na uchungu na watoto, sijui unanielewa. Na nimemfuata mwanao na nitaendelea kumfuata. Na wewe mkomeshe mwanao akome kumfuata mwanangu mimi na kumfundisha tabia chafu na mbaya.
Unachekesha. Nani aliyemharibu mwanao? Kumbe mwanao kishaharibika. Mimi nilikuwa sijui kama kaharibika kaharibika yeye. Na mwanangu hawezi kumharibu mwanao. Naomba ukome. Na tabia yako ya kusema utampeleka mtoto wangu miaka 30 jela. Wewe. Hey.
Yaani we mama, sikiza nikwambie. Nilishakuona wewe ujielewi na ujitambui.
He?
Na ndio maana nikamfuata mwanao. Baada ya kukuona nyinyi familia yenu hamjitambui hamjielewi, hamuna uchungu wa familia ya uzazi. Ndio maana nikaamua kumfuata na nitaendelea kumfuata. Na jela nitampeleka. Na ukiwa hapo hapo unaona na unifanyi chochote. Huko wewe
Umpeleke jela? Nani kakwambia umpeleke jela? Wewe mshenzi nini? Una wewe. Njoo. Unanipigia kwako. Ndio, unanipigia kwako. Nakwambia unanipigia kwako. Twende ukanipigia nyumbani kwangu. Twende ukanipigia nyumbani kwangu. Twende. Twende ukanipigia, unataka ushahidi eh? Unataka nini?
Anakula miunga na mibange. Shida KIVUMBI. Shida KIVUMBI. Shiba kwake imepotea. Shida KIVUMBI. Mama, KIVUMBI. KIVUMBI. KIVUMBI mama,
Vipi mwanangu?
Fresh.
Shega. Poa mwanangu.
Sikia mwanangu nikwambie. Mwanangu wewe jao. Yaani katika mtu jao duniani hii wewe, yaani wewe jao. Afu ufai kabisa. Sikiliza mwanangu. Mamako kaja jana hapa, kanifokea kanijazia watu kinoma. Hivi wewe KIVUMBI mimi nakuharibu nini? KIVUMBI unazingua. Yaani mwanangu tunafanya hizi mishi mimi sijawahi kula hata siku moja. Lakini mwanangu wewe unamwambia bibi wako mtaani, yaani kitaa kizima anajua. Sikia mwanangu jao, ondoka kwangu. Mwanangu, ondoka kwangu.
Poa mwanangu. Yaani bi mkubwa ndio anajua uchungu wangu, lakini bi mkubwa nishamwambia asinifuatilie katika maisha yangu mtailindi hapa Kunguru Mweusi, au sio? Nishamwambia tayari asinifuatilie kwenye maisha yangu mwanangu. Anakumbatisha bi mkubwa kwa sababu gani mwanangu? Afu sitoshe mimi na yeye tumetoka mbali, tunafahamu.
Sikia mwanangu nikwambie. Mama yako mimi kaniambia wewe nakuharibu. Mimi nakuharibu nini? Alafu isitoshe wewe mwanangu mwanafunzi. Unajua wewe mwanafunzi ndio. Wewe utakuja kunipa kesi, wewe KIVUMBI utakuja kunipa kesi mimi hapa.
Ushanichukulia mimi dogo janja au sio? Ushanichukulia mimi dogo janja au sio? Unachukua jangi ile au sio? Au sio? Sasa unanikataaje damu yako?
Sikia, mimi mwenyewe naelewa kwamba tumetoka mbali, lakini mama yako jana, jana mwanangu anakuja kwangu mimi kuniletea vurugu. KIVUMBI, mama yako anakuja kuniletea mimi vurugu. Sikia, sina mkataba na wewe. Ondoka kwangu.
Unajua mtailindi Kunguru Mweusi haja kuchezewa akili yake hata siku moja. Angalia mwanangu.
Sikia, sinaga maneno mengi, mwanangu ondoka kwangu. Oa, mama yako jao.
Ondoka. Oa, ondoka.
Oa. Kidi. Mimi mwanao sio, Mtailendi, kunguru mweusi. Unanitoa maskani hapa sio? Mtaani. Unaniambia mimi nitoke au sio?
Kivumbi ondoka mwanangu. Oa, ondoka. Oa, Kivumbi ondoka mwanangu, usiniletee kesi ujue. Ondoka.
Oa, usikolome. Oa, nakwambia tena usikolome. Usinifanyie hii hata siku moja, mimi naeka
Oa mwanangu ondoka kwa. Oa, sitaki nikufanye kitu kibaya mwanangu Kivumbi. Ondoka. Oa, ondoka mwanangu ujue.
Kidi. Mtailendi, kunguru mweusi hajawahi kutaniwa akili yake hata siku moja na kuchezewa fikira yake ya ubongo. Umesikia?
Toka.
Unaiga.
Oa, toka mwanangu.
Unaiga.
Oa mwanangu ondoka.
Wewe ukifanya hivi nafanya.
Wewe ukifanya hayo mimi mwenyewe unafanya nini vile vile. Ondoka mwanangu. Ondoka.
Unaiga.
Oa, ondoka mwanangu. Huyu vipi huyu? Akili kijiko mwili gunia. Bora nini wewe? Ya uchuro.